Naitwa Peter Waweru, mkazi wa Tasia.
So mtaniangalia mkijibu maswali. So Pastor, umesema leo kazi yenye imekuleta hapa ni ipi na ni nini umejionea hapo chini?
Sasa mimi niko hapa hivi, mi kama kiongozi wa hao wenzangu, mimi ndo naongoza, tunatoa mili hapa ndani. Kutoka jana tumekuwa hapa na tukaweza kutoa madam moja jana ambaye mnaona kwa mtandao nimeshika mguu yake, na leo tumeweza kutoa tena mili mbili, kiuno moja na kifua, madam moja. Tunaendelea kuokoa mili ziko huko chini, na huko chini kuna challenges mingi sana. Kuna shindano tumetoa kule chini na gloves na syringe mingi sana pale chini kwa shimo, na pia zile kamba tunatumia ni zile kamba za kawaida tumejinunulia, zinatuumiza sana. Tunapitia magumu sana, tumepata injuries mingi sana. Hata leo tulikuwa tumezama, lakini kamba, watu wa kamba wametusaidia tukarudi. So tujaona usaidizi yoyote, lakini tunaendelea kutoa watu pale. Leo tumetoa mili mbili leo. Leo tumetoa mili mbili different places, huko nyuma na huko mbele, na bado tunasema bado kesho tutaendelea.
Tutaendelea.
Tutaendelea. Ile kitu tunawaambia watu kawa watu wa media wakuwa watu wanatangaza habari za ukweli, wasiende tu kuongea mambo juu wanaongea juu. Tuliona jana wanasema ule ambao anaendelea kutoa mili, na jana si ndio tumetoa mili hivi mnatuona hapa, huyo hakukanyaga huku. Saa kwa Citizen waliongea uongo jana, lakini tumewaambia leo wasiongee uongo, waanze kuongea ukweli.
Haya, sawa.
Yeah.
Na hii kazi yenye mnafanya hapa, hii inafaa kuwa kazi ya polisi. So mkiona venye wanapigana na nyinyi pale mkipeleka mili, unahisi vipi kama mkazi wa hapa?
Ninahisi chungu, but hao maaskari pia sijawaona wakitoa mwili. Hata tangu hii kazi ianze, ni Lagia alianzisha kutoa mwili, so sijaona askari yoyote mwenye ameingia hapo ndani. Mtu mwenye nimeona akiingia ni huyu, mimi na huyu brother. Sasa tuseme na kuna huyo mwenye alikuwa Wambua, si ndio? Hao ndio wameingia. Sasa hapo sioni askari.
Sasa na yale mambo ambayo mmeona pale chini, kuna hizo picha ambazo tumeziona kwa mitandao hazifurahishi roho. So mipango yenu ni gani ndio muweze kuishi yani healthy mentally?
Mi kwangu mipango zenye ziko, labda serikali ingilie kati, tufanyie mambo, itupeleke maybe hospitali therapy. Hiyo ndio ni labda. Juu sasa sisi tuwezi jikimu tujipeleke hospitali therapy. Labda serikali ingilie kati.
Na swali la mwisho, tumesikia polisi wamesema eti wamepata main suspect ni mmoja na yeye ndio alifanya mauaji haya yote. Mnaamini hayo maneno?
Hiyo tunakataa hiyo.
Mimi hapo siwezi amini, na kama wamepata suspect atoe wenzake juu hii kazi ifanyike na mtu mmoja.
Hiyo tunakataa.
Hii kazi inafanyika na watu wengi. So kama hii kazi izifanyika na mtu mmoja, So hii kazi imefanyika na watu wengi sana, kulingana na venye mili zimechinjwa chinjwa, mtu hawezi chinja chinja watu hiyo design peke yake kiunyama hivyo.
Watoe wengine.
So naomba uchunguzi ifanyike sana ya hali ya juu. Hii si kitu ya mzaa mzaa, hata si kujitolea kufanya hii shughuli ni uchungu tuko nao ndani yetu. Watu wameachwa kwa shimo, mara isemekana wameisha, na bado tunaendelea kutoa mili, unaona? So si tutaendelea kuokoa wenzetu na tutaendelea kung'ang'ana ili haki itendeke.
Sawa, asanteni sana. Haya.
Mimi ni mkazi wa hapa. Hata mimi jana nilikuwa pale kwa shimo, tulikuwa tunapambana na hao wanaume, nikaacha mimi leo nilikuwa nimeenda mahali kidogo, lakini venye nikaingia late, nilikuwa najaribu kuwasaidia kuvuta kamba. Kitu yenye ningeomba serikali, ukiingia huko chini ujue tunatumia kamba peke yake. Hata mngejaribu mtuletee ile kitu ya kusingi, in case of anything, una float juu. Hiyo inaweza tusaidia ma safety.
Safety belt.
Hata safety belt, angalia hata kama hata ukiangalia mzuri kitu yenye tunatumia ni kamba.
Hizi ni kamba. Hii ukitoka hapa kiuno inakuwa imekuwa red kama inakukata ya uzito.
Ukitoka huko kiuno pengine kamba umepitisha huku kwa nini, kwa sehemu nyeti, sehemu nyeti imefinywa.
Inakata mjwanga.
Ukifika kwa nyumba mama hata anashindwa nini imeendelea. Sasa sisi kitu yenye tunaomba ni kitu moja. Serikali tunaomba itutafutie zile vitu za support.
Eh.
Naweza sikia kutoka mwanamke mmoja, madam.
Kuja ongee, kuja ongee. Ongea hata usiogope.
Madam.
Huyo ni wa Ruto mwenye Madam gani ataongea?
Madam.
Madam, madam.
Mama jasiri, mama.
Haya, acha madam ongee. Haya, acha ongee.
Nataka mwanamke bomba.
Haya.
Unaweza trend uende America.
Hey, silence bwana, silence please.
Kitu naweza sema ni
Venye huyu amesema wachunge wakiingia huko kwa maji wakuwe wako sawa. Mtu anaweza acha vitu zake huko bwana. Sasa ataambia bibi aje?
Haya.
Imagine mko hapo kwa
Sawa, sawa. Asanteni sana wazee, asanteni.
Amweke namba zetu.